Ilikuwa asubuhi ikawa mchana na hatimaye imefika jioni, na taarifa ambazo niko nazo ni kwamba tayari wananchi wamemaliza jezi zote ambazo zilikuwa hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans ya kununua kwa ajili ya michuano ile ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Wilvin Train. Tulikuwa tukishirikiana kwa ukaribu zaidi na Albert Mringo kuhakikisha tunakuletea mfululizo wa matukio kuanzia ile asubuhi mpaka kufikia hivi sasa, tukipata nafasi pia ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki nini ambacho walikiona. Lakini nikwambie, licha ya kwamba jezi zimekwisha kumalizwa hapa makao makuu, wananchi bado wapo wale ambao walikuwa wanatamani kuendelea kupata nafasi ya kupata jezi hizo. Uzuri niko hapa na Jessica Manji, Mama Feitoto Toto, au jina limebadilika?
Amna mtoto akinyea bwana, mkono huwezi kukata. Ni mtoto wangu, nimemzaa mwenyewe hivyo basi wanakwambia ni mtoto na amekosea.
Hauwezi kukata. Basi sawa, ngoja nimwambie kwanza mwanamichezo habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki ndani ya siku chache mzigo wako unakuwa umefika. Lakini pia nikwambie habari za K4S Security, mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa Tanzania. Ulikuwa unaniambia kuhusiana na habari za Feisal, na wewe ni Mama Feisal Feitoto, uko na jezi 1, 2, 3, 4, 20.
Niko na jezi karibu 20. Yeah.
Zote hizi zinakwenda wapi?
Kuna jezi ya Biharamulo, kuna jezi ya Tunduma, kuna jezi za Mtwara, kuna jezi za Chimara. Kuna jezi za wakali wa Temboni ambao ni tawi langu mimi na wenyewe wameniagiza nije ninunue, lakini asilimia kubwa walikuwa wanataka jezi, ukiangalia sana ni blue, ukiangalia kwa umakini unaweza kusema nyeusi. Ni jezi ambayo haieleweki, yani hujui kwamba hii ni blue au nini. Hivyo asilimia kubwa wamekosa, lakini unajua watu wengi wanapenda sana vitu vyao. Yanga wanapenda vitu vizuri, Yanga wanapenda kuona kwamba wamevaa kitu kipya. Na tunampongeza Sheria Ngowi, anajua sana kutengeneza sana. Yaani ana baraa vibaya mno.
Na umetupia kitu cha njano, kuna cha kijani na kuna kile cha dark blue. Kwa nini ya njano?
Nimevaa hii ya njano kwa sababu hakuna jezi ya Yanga mbaya, zote nzuri. Mimi jezi yoyote ya Yanga ninayovaa kwangu ni nzuri. Iwe blue, iwe nyeusi, zote nikivaa jezi kwangu zote ni nzuri tu.
Inawaka.
Inawaka. Na Mwenyezi Mungu amenijalia mashara.
Na rangi ya mtume unayo. Mashallah, wewe Jessica.
Ndio, kwa hiyo mpaka saizi jezi blue nyeusi zimeisha, hazipo. Ukitaka kuangalia hapo klabu, kiukweli wana Yanga wamekuwa na mwamko. Watu wanakwambia hali ngumu, lakini kwa Yanga hamna hali ngumu. Jezi 50,000 lakini mtu ananunua mpaka anagombania. Watu wamejaa, jezi zimeisha. Saizi pale ukienda unakuta zimebaki jezi small, nao ni kijani na njano. Kwa hiyo mimi kwa sababu nimeshazoea jezi ya Yanga ndo vazi langu kubwa sana. Hivyo ndio maana unaona nimevaa, nimekosa ile, nimeamua nivae njano kwa sababu hakuna jezi ambayo inanikataa.
Hivi pale kabatini kwa Mama Feisal kuna jezi ngapi za Young Africans?
Kwa mimi kila msimu nakuwa na jezi zote. Lakini mamangu na babangu ni Simba. Lakini wao toka wamejua mtoto wao toka nakuwa mimi napenda Yanga. Zile jezi kila msimu ukiisha wanazichukua wao.
Yaani licha kuwa ni Simba lakini wanachukua.
Na wanazivaa. Mamangu Jeni anavaa, Philip anavaa.
Feisal pia anavaa jezi.
Yule hapa nishamnunulia hizi si za watoto hazijatoka, naenda kumkatia katia. Unajua mimi naiharibu 50,000 ile naikatakata, mtoto wangu anavaa, si unajua?
Hamna mbambamba.
Inakuwaje mama mtoto wa kiume kama yule Feisal mwenyewe unamuona?
Sawa, tuambie kuelekea michuano hiyo na jezi ndio hizi, matumaini yako ni yapi? Unatamani kuona Yanga ikifanya yapi kwenye michuano hiyo ya kimataifa?
Mimi natamani kuona klabu yangu ikifanya makubwa zaidi hapa ambacho tumekifanya au tulivyoenda kuwatoa kule Waarabu. Basi mimi naitakia kila laheri kwenye mechi ambayo tutacheza hapa na TP Mazembe nadhani. Hivyo basi nakiamini kikosi changu, naamini mwalimu atajua ni wapi anatakiwa afanye nini. Hivyo basi mimi kazi yangu ni moja tu, najuaga kazi yangu kubwa ni kushangilia. Siwezi nikampangia mwalimu kwamba inatakiwa ufanye hivi ufanye hivi, hapana. Kazi yangu kubwa mimi ni kushangilia na kumpa support mchezaji.
Sawa, kuna wale wanasema kwamba Yanga umezindua jezi, furaha ni kubwa, kelele ni nyingi mtaani. Upande wa pili kule hata kama wakizindua hamna kelele kwa sababu wao wameshazoea mambo ya kimataifa.
Huwezi ukafananisha jezi ya wale makolo na jezi yetu. Ushakuta jezi ya Simba inauzwa shilingi 50,000.
Na kwanza wanauzia wapi? Wana klabu ya kuuzia jezi? Kwa hiyo yani mdogo wangu anapokuzungumzia kwamba sisi huku makelele mengi, wanakwambia anayeongoza ligi kwa makombe ni mimi hapa Yanga. Na Simba kama Simba, mimi napendaga kumuita yule mke wangu kwa sababu ametokea ubavuni kwetu. Kwa hiyo yule lazima aone wivu, unajua ana wivu. Akiona kwamba saizi Yanga ametoa kitu kizuri, lazima aanze wivu. Kwa nini mume wangu anaanza kunikimbia, anafanya hivi na hivi? Hivyo basi wasiteseke. Wasiteseke kabisa.
Na wasahau kabisa kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu, maana wanasema kuna wale ambao wanajipa matumaini, wanasema pointi 6 saa yoyote Yanga anazipoteza.
Ligi ni ngumu, ligi sio nyepesi kama mtu anavyofikiria. Kikubwa ni kupambana na kujua ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya. Hivyo na ndio maana unaona wana Yanga tumeshikamana, tunajua ni kitu gani ambacho sisi tunakifanya. Tuko vizuri, tuna umoja, tuna upendo, tunashikamana, letu moja, tunaongea kauli moja. Hersi amefanya kitu kikubwa sana cha kuunganisha watu kuongea wote kauli moja. Hivyo tutapambana, tutakuwa bega kwa bega na viongozi kuhakikisha hatudondoshi point 3.
Tuambie pia kuhusiana na wachezaji wenu wapya ambao wamesajiliwa kwenye hili dirisha dogo. Sikupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Kennedy Musonda amejumuika, Mamadou Doumbia amejumuika pia, lakini pia Mudathir Yahya Basi amejumuika ndani ya klabu ya Young Africans pamoja na Metacha Mnata. Nini maoni yako baada ya wachezaji kujiunga?
Maoni yangu mimi ni kwamba washirikiane vizuri na wenzao, washikamane. Metacha alikuwa wa kwetu, ameenda tafuta maisha sehemu nyingine, amerudi tena nyumbani. Mudiasiri kama unavyomuona, ile ni dhahabu. Anakichafua kikweli kweli, na anakichafua haswa. Kwa hiyo wachezaji wote wapeane ushirikiano. Wamekuja kufanya kazi, naona ili tuweze kuchukua ubingwa wa FA wa ligi kuu. Hivyo basi sisi kama mashabiki tuko pamoja nao na viongozi tunawapongeza kwa usajili ambao wameufanya.
Na naifuata kwenye ligi na Mungo kutokea kule Lindi, wauaji wa Kusini, unatuma salamu gani?
Salamu nilizowapa ile raundi ya kwanza ndo salamu saizi wanazoenda kuzipata. Kwa hiyo mimi na Mungu kwangu nadhani hapa nitamtandika.
Salamu zipi hizo uliwapa kwa mzunguko wa kwanza?
Nadhani mzungu wa kwanza uliona wenyewe. Nimemtandika mbili pale pale kwake, nimemtandika goli mbili. Na hapa mimi namtandika vizuri sana. Yeah.
Zile zile mbili au zitaongezeka?
Narudia tena kauli yangu kwamba ligi ni ngumu na usidharau kabisa hizi timu, na saizi msimu huu na tunaoenda, kwa sababu timu nyingi zinagombania zisishuke daraja, sijui unanielewa. Kwa hiyo lazima watakaza, mechi itakuwa ngumu. Hivyo mimi kwa sababu naamini sana kikosi changu ni kizuri, naamini nitatoka na pointi 3. Kikubwa pointi kabisa.
Bana, umepoa, umependeza, umenawiri na jezi ya Young Africans.
Unajua Mama Fei lazima nipendeze, au Mama Giannis.
Majiani.
Yeah, ukimwangalia mchezaji mmoja basketball ukiingia tu utamuona. Mimi watoto wangu unajua wanakuwa maarufu maarufu. Kwa hiyo Feisal Giannis.
Kwa hiyo football, yule mwingine tennis.
Yeah, umeona eh?
Wewe mwenyewe unacheza nini?
Mimi yani mchezo wangu mkubwa sana mapishi. Napenda kupika sana.
Ulipoanza na mbwembwe mimi nikajua utaniambia ngumi.
Ngumi hapana. Ngumi huko labda mpaka mtu anichokoze. Akinichokoza nampa kweli.
Ila unaziweza.
So una kuona Morogoro bobu. Si uliona?
Bana, asante.
Hapo hapo fresh wangu.
Umemaliza kila kitu. Bana, hivyo ndivyo hali ilikuwa hapa kwenye makao makuu ya klabu ya Young Africans, tukishuhudia ununuzi mkubwa sana wa jezi za Young Africans, zile jezi za rangi ya blue, zile jezi za rangi ya kijani, lakini pia zile jezi za rangi ya njano. Wananchi walikuwa wengi wengi kuanzia ile majira ya asubuhi, lakini mpaka kufikia sasa hivi saa 10 jioni wananchi wamepungua, huku wengine wakiwa wamepata jezi zao, wengine wakiwa wamekosa kutokana na uchache huo wa jezi. Na sisi Mpenja TV tuliagiza tunakuletea mfululizo wa matukio hayo. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Willy Vintwen, nilikuwa pia na Albert Mringo. Hatuna la ziada mpaka kufikia hivi sasa. Nikukumbushe kutembelea maduka yale ya Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote, bila kusahau nguo za kiume, lakini pia nazo habari za Vunja Bei, wanauza jezi za Simba bana, msisahau. Wananchi wamenunua jezi zao, lakini pia wanashabiki wa Simba msisahau kwenda pale Vunja Bei kwa ajili ya kuipatia jezi bora kweli kweli za msimu. Mpenja TV tunazungumza michezo, usiondoke. Mimi tu ndo namaliza, kuna kazi nyingine nzuri zinakuja.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Chimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury.
Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.